Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, tupo msibani kwa marehemu Mzee Korongo na mbele yako ni mwanadada ambaye ni mwigizaji Zuena, naye amefika hapa, tutakwenda kuzungumza naye hapa. Zuena, pole sana.
Asante.
Mtazamaji angependa kufahamu labda kwa mara ya mwisho kuonana na Mzee Korongo ilikuwa lini?
Mimi mara ya mwisho nilionana naye, nilikuja kumuona nyumbani. Basi tena nilikuja kumuona hata hakuwa anaumwa, alinipigia tu simu, mwanangu njoo, nikaja tumeongea. Basi kwa sababu tulikuwa tunaongea masuala ya kazi. Nimerudi nyumbani, nimekaa kaa, nikaona taarifa kwamba anaumwa, nikapiga simu kwa mama, mama akaniambia ni kweli anaumwa baba yako, lakini na mimi nilikuwa naumwa sana. Nikamwambia sawa, nitaenda. Hivyo nimeenda. Hakutaka kukaa na sisi.
Labda walikueleza kwamba anaumwa kitu gani?
Hapana, sikupaswa yani sikuuliza mambo mengi, kwa sababu unajua Korongo ni baba yangu, ni zaidi ya baba kwangu, ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu. Nimefanya naye kazi nyingi sana, sio moja. Nimefanya naye Saluni ya Makimbo, nimefanya naye Beki Tatu, nimefanya naye movie. Ni mtu ambaye kiukweli sielewi.
Wakati unafanya naye kazi, labda kitu gani ambacho alikuwa anakipenda zaidi wakati uko naye kwenye kazi?
Utani, utani tu. Kumweleza mtu endapo anakuwa amekosea, namwambia ukweli. Basi hakuwa na mambo mengi. Alikuwa ni mtu wa watu sana. Korongo alicheka na kila mtu,
Nakumbuka siku chache ambazo zimepita, kuna taarifa ambazo niliziona mtandaoni kwamba Mzee Korongo amefariki, lakini jana tena nikasikia taarifa hizi kwamba Mzee Korongo amefariki. Unadhani labda kwa nini watu wanaamua kuzushia vifo watu?
kwa sababu tu hawaelewi kwamba wanawapaje maumivu familia. Kwa sababu unapozusha kwamba fulani amefariki wakati hajafariki, unayeiumiza ni familia. Familia ndio inayoumia, hasa watu ambao wamefanya kazi na huyu mtu, waliofanya kazi na Korongo wanaumia sana.
Umeshawahi labda kukwaruzana na Mzee Korongo?
Hapana, mimi ndo niliwahi nilifanyaga kitu ambacho yeye hakukipenda, akanikanya, kwa sababu nje ya mambo ya sanaa ni mkwe wangu. Kwa hiyo akanikanya kama mwanae. Basi
Baada ya taarifa za kifo chake, tumeona watu wengi waliweza kumposti mtandaoni, mtu anaandika ujumbe huu, mtu anaandika ujumbe huu. Unadhani kwa nini watu wanapenda sana kusifia mtu tayari ameshafariki? Yaani ukiwa hai mtu aweze kusema mazuri yako wala mema yako. Ukishafariki ndio mtu anazungumza mema yako. Hii inatokana na nini?
kwa sababu maiti yasemwi kwa mabaya, maiti yanasemwa kwa mema tu. Na hiyo yote ni kwa sababu alikaa na watu vizuri. Watu wengi wanakufa unajua, lakini umewahi Korongo amepostiwa na watu wengi sana, kulingana na kila mtu na kila ambacho umeona mtu alichokiposti, sio picha tu, ni video ambayo huyo mtu yuko labda na Korongo katika hali ya furaha, katika hali ya utani. Sasa
Wakati unafanya kazi za kuigiza na marehemu Mzee Korongo, labda sini gani ambazo alikuwa hazipendi kwamba bwana, mimi sini hii siwezi kuigiza ama siwezi kuicheza?
hamna Korongo mweke popote kilaka. Korongo hata ukimwambia cheza hapo sharobalo atacheza. Mi ni mkwewe, lakini kuna scene kama moja ya Saluni ya Makimbo kacheza na mimi mke wake, alafu fresh tu,
Mambo mangapi ambayo labda tutayamisi kwa marehemu Mzee Korongo?
hekima na busara kwake. Basi
Ningependa uzungumze neno moja la hekima kabisa kwa waigizaji wenzako.
tuishi kwa upendo tu, tupendane tu.
Asante sana.
Asante.
Pole sana.